Ni jambo njema kwamba kila siku muziki wa Bongo Flava unazidi kwenda mbali zaidi, wasanii wetu wanazidi kufanya vizuri, ikiwemo wasanii mbalimbali wa kike na wa kiume, lakini sana Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri sana kupitia digital platform mbalimbali, na ukiachana hata na digital platform, kwenye upande wa muziki kawaida Diamond Platnumz anafanya vizuri zaidi. Nadhani anazidi kuweka rekodi katika mataifa mbalimbali kwenye swala nzima la trending. Ukiachana na trending, anazidi kuweka record kwenye digital platform mbalimbali, kwa maana ya kwamba anafanya vizuri kupitia hizo Spotify, Deezer, Boomplay, Apple Music na sehemu zingine. Ngoma yake ambayo alifanya na Klein Kosi kutoka pale South Africa, Shu, imefanikiwa kuhits views zaidi ya milioni 10 kwenye mtandao wa Spotify. Hii ni hatua kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia hatua kubwa sana kwa muziki wa Diamond Platnumz, kwa sababu kuna watu wanaisig labda haya mambo ni kawaida, lakini kuna wasanii ambao wanatokea mataifa makubwa kama Nigeria, Ghana, South Africa na mataifa mengine hata ya Ulaya wanasafa kupata streams kama hizi kupitia mtandao mkubwa kama Spotify. Hapo before kupitia YouTube zishakuwepo skendo za kwamba kuna namna wasanii wana forge views, eh? Yani kuna namna wanaiba views au wananunua. Kauli hizo zilitrend sana hapo nyuma kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wana numbers nyingi sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini namba zao ni za uongo. Ukija kuangalia kwenye upande wa Spotify na Boomplay, hatujawahi kusikia kitu cha kwamba mtu anaweza akanunua streams huko au listeners, lakini tunaona Diamond Platnumz bado anafanya vizuri, bado anazidi kuvuka mipaka mingi, bado anazidi kupambana na wasanii wengi sana wakubwa duniani. Nikisema duniani namaanisha Nigeria. Diamond amewahi kuwa msanii kutoka Tanzania pekee ambaye amewahi kushikilia chart namba 1 katika digital platform mbalimbali, haswa YouTube. Hiyo imekuwa ikijirudia mara kwa mara. Kwa hiyo anastahili kupewa pongezi in this way, na anaufanya muziki wa Tanzania kwenda kimataifa zaidi, kwa sababu unapozungumzia muziki kwenda kimataifa uzungumzi maana ya kwamba mziki unasikilizwa tu kwamba katika taifa hilo, bali unaangalia kwamba kwenye swala nzima la charts za digital kwenye nchi kadhaa, ngoma za Diamond zinafanyaje. Ukiangalia kwa Masava mpaka sasa hivi kwa upande wa Ufaransa unaambiwa ni katika zile nyimbo ambazo zinasikilizwa zaidi au zinachezwa zaidi kwenye vituo, kwenye sehemu mbalimbali za burudani, kama kwenye mabaa, makasino na nini. Komasava ni moja kati ya ngoma ambayo haiwezi kupita muda hujaisikia katika sehemu hizo huko Ufaransa. Ukiachana na Ufaransa, mataifa mengine mengi tu yanaupenda sana huu muziki wa Diamond Platnumz. Lakini ukiangalia pia watu wengi wana comment au wanakuwa wanakosoa kuhusu wasanii wa Bongo Flava kufanya muziki wa amapiano, kwa sababu Komasava ni amapiano, lakini pia Shu ambayo amefanya na Klein Kosi ni amapiano. Sele pia ambayo msanii wa WCB Mbosso alifanya na huyu dada Klein Kosi pia ni amapiano. Sasa ukiangalia amapiano ni kama umekuwa muziki ambao unatoboa katika mataifa mbalimbali, huku watu wengi wakitamani kwamba ingekuwa vyema endapo wasanii wa Bongo Flava wangeacha amapiano ili warudi kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini swali ni je, unaweza kuacha biashara ambayo ndio inapata wateja kila siku, ambayo ni biashara ya kigeni ndio inapendwa na wateja wa nchini kwako, ili wewe ukauze biashara ya nchini kwako ambayo haikubaliki? Kwa sababu walio wengi kidesign kama wanaona Bongo Flava, Bongo Flava original, ile pure Bongo Flava muziki wa Tanzania ni kama haukubaliki sana na mashabiki au haukubaliki sana nje ya nchi, kwa sababu watu kama Diamond anafanya muziki si kwa sababu tu ya kufurahisha jamii ya Bongo, bali anafanya muziki kwa sababu ya kutaka kupata fan base kubwa nje ya Tanzania, kwa sababu Tanzania tayari amefanikiwa na tumeona akifanya magoma makali sana, kama mwanzo tu mwa mwaka, nadhani mwanzo wa mwaka jana aliachia magoma kama Yatapita, Zuena, ni ngoma pure Bongo Flava na zilifanya vizuri sana. Lakini yeye mwenyewe Diamond alikwambia zile ngoma amezifanya kwa sababu ya kuangalia soko la Tanzania, sio soko la kimataifa. Ameangalia tu soko la Tanzania na East Africa, lakini zile ngoma haziwezi kufanya vizuri katika mataifa kama Nigeria, Ghana, Canada, huko Marekani, Ufaransa na wapi. Watu wengi wafuatilie muziki wa namna ile.
So anapokuwa anafanya magoma kama Shoe, anafanya magoma kama Komasava, ndio magoma ambayo yakienda katika mataifa ya kigeni yanakubalika zaidi. So ni pongezi sana kwa Diamond kwa sababu anazidi kufanya vizuri, na hata ukiangalia ngoma yake ya Komasava inazidi kwenda mbali zaidi. Lakini vile vile hiyo ndio good news kuhusu hii ngoma yake ambayo alitoa na Clean Kosi ya Shoe. Imefanikiwa kupata stream zaidi ya milioni 10 kwenye upande wa Spotify. Spotify ni moja ya digital platform yenye heshima kubwa sana duniani, na numbers za Spotify zinafanya msanii kuheshimika zaidi katika mataifa mengine. YouTube sio kwamba haikufanyi uheshimike, YouTube pia inafanya msanii aonekane ni mkubwa, lakini kwa asilimia kubwa YouTube ni platform ambayo watu wengi wanaichukulia kama ya kawaida sana hivi, lakini huko Spotify, Deezer, Apple Music ndo ambako walio wengi ambao wanafuatilia muziki wa kimataifa wanaona labda huko ndo ambako kuna heshima ya msanii. Ndio maana kuna siku nimewahi kuwa nikipiga story na moja ya meneja wa msanii fulani wa hapa nchini, akawa ananisanua jambo, akaniambia kwamba unapoenda kuomba collaboration na msanii yeyote mkubwa kutoka taifa kubwa kama Marekani, huko Canada, Uingereza, hata South Africa, hata Nigeria, mara nyingi wakitaka kuangalia kwamba je, kuna namna tunaweza kufanya kazi kweli na huyu msanii, wanatazama numbers ambazo unazo kwenye digital platform. So mara nyingi wanapenda kutazama Spotify, wanatazama Deezer, wanatazama Apple Music. Huko ndo wanaangalia je, numbers unazo? Kwa sababu msanii hakubali kwenda kufanya tu collab na mtu ambaye ni underground. Otherwise uwe na ngoma ambayo imefanikiwa kutoboa kimataifa, kwa sababu kuna ngoma ambazo zinafanikiwa kutoboa kimataifa zaidi. Wasanii wa Nigeria wako hivyo. Hata hapa nchini kwetu kuna msanii kama aliyefanya Mapopo, ni jamaa ambaye alifanya ngoma moja tu na ikaenda mbali zaidi. So kwa ngoma yake ilivyoenda, yule alikuwa na opportunity kubwa ya kuomba collab na msanii fulani wa Nigeria au wa South Africa, na akamkubalia kwa sababu ngoma yake inazidi kufanya vizuri katika digital platform mbalimbali kimataifa. Ukiachana na msanii kama huyo, ukiangalia Nigeria, Cholabam ni ngoma ambayo ndo imeibua sana wale washikaji, lakini ukiangalia sasa hivi ni ngoma ambayo wasanii wengi wa Nigeria wanatia verse. Yani kila msanii anatamani kutia verse kwenye ile ngoma kwa sababu ni ngoma ambayo imetokea kukubalika sana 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 sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo Diamond anavyocheza na soko la kimataifa. Anaangalia ni kipi ambacho mataifa yanayotaka yeye afikie, wanataka nini, na anapogundua kwamba taifa anayotaka kuifikia inataka hichi hapa, ndicho anachokifanya. So Biggie anastahili kupewa pongezi na amefanikiwa kufikisha streams milioni 10 kupitia ngoma yake hii hapa ya Shoe ambayo amefanya na Clean Kosi kutoka kule South Africa. Mimi nikuombe niwekee maoni yako hapo kupitia sema comment. Upo tayari kuona wasanii wa Bongo Flava wakiacha kufanya mapiano turudi kwenye Bongo Flava, au wazidi kufanya mapiano tuna vibe vile vile? Nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, hakikisha umesubscribe, lakini kubwa zaidi hakikisha umedondosha comment yako.